Katika mpangilio wa dua, moja kati ya dua hizo, ndugu zangu, naihusia nafsi yangu, nausia nafsi zenu, tushikamane sana, tujitahidi sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasikitika sana kuona kiumbe huyu anapotajwa, kiumbe huyu anapotamkwa, watu tunakuwa wanyonge. Tukumbuke hili jambo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mwisho wa hotuba yake Sheikh Muhammad amesoma aya inaonyesha ulazima wa Muislamu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mbali na kuwa ni amri kulifanya hilo, mbali ya kuwa ni lazima kulitenda jambo hilo, lakini pia ni dua kwetu sisi Waislamu. Ndani ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni dua kubwa sana. Ndani ya jambo hili kuna kutatuliwa matatizo, ndani ya jambo hili kuna kukidhiwa haja, ndani ya kumswalia Mtume kuna kupewa mahitaji yako. Waislamu, mimi ninaozungumza hapa ni shahidi wa hili, wala sina haja ya kumsumbua sahaba aelezee hili, wala kumsumbua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alielezee hili, bali mimi mwenyewe ni shahidi wa kushuhudia jambo hili. Kwa nini? Safari yangu ya hija imetokana na wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nalisema hili kwenu, nalieleza hili kwenu, na nimelisema mahali pengi, ili kukushajihisha wewe ndugu yangu Muislamu, ili kukuhakikishia wewe ndugu yangu Muislamu, kupitia dua hii basi yako yatatatuka. Usijali ukubwa wa tatizo lako, usiangalie wingi wa shida zako, wala usitazame urefu wa hilo unaloliendea, bali amini kwamba kwa kulifanya hili ndani yake kunapatikana faraja. Moja kati ya kiu iliyonisumbua mimi kwa kipindi kirefu sana ni kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni kiu yangu ya muda mrefu sana. Hivyo basi niliposikia mahali kwamba salatu ala nabii ni mojawapo ya suluhisho la matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, mimi nikaingia moja kwa moja kulifanya jambo hili. Na katika kulifanya hilo, alhamdulillah, Allah ameniruzuku hija na umra, lakini pia ziara ya kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo basi, ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenitazama, na kuhusia na kuhakikishia kwa idhini ya Allah, ukilichukua hili, ukilishika hili, ukidumu nalo hili, zitaondoka shida zako, yatatatuka matatizo yako, utalipata unalolihitaji. Kuna watu wana matatizo ya watoto, wanatafuta mtoto kwa kipindi kirefu, maskini ya Mungu, ndoa mpaka zinayumba kwa makelele, dada hana amani kutoka kwa mawifi zake, wakwe pamoja na watu mbalimbali. Mwaka wa tatu huu anakula bure tu, anajaza choo, maneno mengi yanakuaga hayo. Wewe ndugu yangu unatafuta kazi kwa muda mrefu, uchumi umeyumba, matatizo yamekuwa makubwa ya kiuchumi, mpaka unapewa majina mabaya, maduka umemaliza kwa kukopa. Hakuna taasisi ambayo hukwenda kukopa, ndugu yangu, mpaka unapewa majina mabaya. Mpiga mizinga huyo anakuja, bwana wa virungu huyo anakuja, kwa sababu ya kuwaomba wenzako, na shughuli unatafuta hupati.
Au unafanya haitoi matokeo mazuri. Nyumbani mpaka ndoa inayumba kwa sababu ya upungufu wa kipato. Maana Waswahili wanasema shida au njaa inapoingilia mlangoni, basi upendo unatokea dirishani. Kuna matatizo kama hayo, mpaka mtu anaitwa mwanaume suruali, kwa sababu kila akirudi hana, maskini ya Mungu. Usiende kwa mganga wa kienyeji, ukaenda kupasua nazi njia panda, ukaenda kuchanjwa chale kwenye mashavu, ukaenda kuogeshwa maji baridi usiku, ukaenda kuchezeshwa nyimbo zisizofaa katika njia panda. Wewe ni Muislamu, rudi msalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tia nia kabisa. Hii ni dua muhimu sana, na wamefanikiwa wengi sana, wamefaulu wengi sana kupitia dua hii. Ndugu yangu, siku niliyoanza kuifanya mimi, nilianza tokea salatu fajr, baada ya salatu fajr nikaifanya mpaka kufikia saa 3 za asubuhi na zaidi kidogo, nikazipata 7,000. Haikuchukua muda mrefu, napigiwa simu, Ustaz Haidar, umeshawahi kwenda hija? Nikasema hapana. Je, una passport? Nikasema vyote hivyo sina. Passport ya nini? Kutembea kwenyewe mwisho buza. Sasa passport ya kazi gani? Sasa tafuta passport. Alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haikuchukua siku tatu. Ndani ya siku tatu passport yangu niliipata. Nilikuwa nasubiria safari tu. Kwa hiyo tujitahidini sana, tujikite sana, tuingie kazini kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ibada kubwa, lakini pia ni dua kubwa. Waislamu, kama nilivyotangulia kuzungumza, wakati hauturuhusu sana, wakati umeenda sana, watu wanatarajiwa kurudi katika vibarua mbalimbali, na wale ambao wameruzukiwa kwa ajili ya kwenda kupata riziki. Hivyo basi, naomba kila mmoja wetu tutie nia ya majambo yetu mbalimbali, kisha tuombe dua kwa ufupi, turudi katika vibarua vyetu. Lakini nakushauri usidharau, usidharau, hii ni muhimu sana. Haina idadi maalum, lakini imependekezwa angalau jitahidi upate 1000 kwa siku. Athari yake inakuwa kubwa sana, athari yake inakuwa nzuri sana. Jambo hili limeelezwa na mashehe wengi sana, wengi wamelizungumza sana, tena wamelizungumza kwa ushahidi, wamelizungumza kwa vitabu, wamelizungumza kwa njia tofauti tofauti, ili tu kukuhakikishia wewe kwamba jambo hili lina faida kubwa. Kumbuka kwamba amesikika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, yule atakaye nisalia mara moja, basi mimi namsalia mara 10. Kumsalia maana yake ni kumuombea. Utakapomuombea wewe mara moja, yeye anakuombea mara 10. Sasa wewe kwa shida zako ulizonazo, matatizo yako ulionayo, jeke jeke kibao ndani ya nafsi yako, jaka moyo limekupamba ndugu yangu, unaombewa na Bwana Mtume mara 10. Kwa nini zisiondoke shida zako? Haya, umejitahidi ndio umezifikisha mara 100. Mtume akuombee mara 1000 kwa Allah. Kwa nini yasitatuke matatizo yako? Yatatatuka tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia salatu ala nabii, matatizo yako yatakwisha. Hakuna haja ya kwenda kuzalilika kwa kina Mwamposa na watu wengine mbalimbali ambao si Waislamu. Waislamu tunajazana kule, tunafuata mafuta ya upako, tunakwenda kuombewa na kuelezwa kwamba ukimpata Yesu basi ndio umepata kila kitu. Kupitia jina la Yesu unapata hiki, unapata hiki. Ndugu zangu watukufu Waislamu, huyo muombaji wenyewe tia muombaji mwenyewe Radhi za Allah haziko juu yake. Atakuombea utapata wapi ndugu yangu? Anasema Allah katika sura ya 19 aya 88 surati Maryam, Allah anasema zinakaribia mbingu kutatuka na milima kuanguka kwa tamko lao la kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Mtu ambaye ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziko juu yake atakuombea kitu gani? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tafadhalini turudi katika ya kwetu, tushikamane na ya kwetu. Tuna dua nyingi sana ndani ya Uislamu. Qur'ani imeelekeza, maswahaba wameelekeza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekeza, maulama wetu wameelekeza. Moja kati ya dua hizo ni salatu ala nabii. Tutafanikiwa ndugu zangu, tutafikia malengo yetu, tutatatua matatizo yetu, zitaondoka shida zetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, kwa yule ambaye atahitaji kuwasiliana na mimi kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya ufafanuzi juu ya haya niliyoyazungumza, namba yangu ya simu ni hii ifuatayo. Kabla tujafanya dua, namba yangu ya simu ni hii ifuatayo: 0718 15 25 75. Narudia mara ya mwisho ni 0718 15 25 75. Tutawasiliana, utafika mpaka nilipo huko Ubungo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola muumba mbingu na ardhi, sisi waja wako tumekusanyika katika nyumba yako tukufu hii, hali ya kuwa ni wanyonge, hali ya kuwa ni madhaifu, ni madhalili mbele yako, hatuna lolote wala chochote. Kwa hali hiyo basi, tunaelekea kwako kwa matumaini ya kutukidhia haja zetu. Hawa wote waliomo humu, sisi sote tuliomo humu, tuna shida mbalimbali, tunazijua sisi na wewe unazijua, na kuna zingine unazijua wewe, sisi hatuzijui. Hivyo basi, zile shida ambazo tumezitamka, zile shida ambazo tumezitilia nia, tunaomba ututatulie, na zile ambazo hatuzijui unazijua wewe pia ututatulie. Ya Rabbi, tuna haja mbalimbali sisi tuliokusanyika hapa. Kuna wenye haja ya kazi, kuna wenye haja biashara zao zinayumba, kuna wenye haja za watoto, kuna wenye haja za ndoa, kuna wenye haja majumba yao yanayumba. Ya Rabbi, wako watu wanaumwa maradhi kwenye miili, tunaomba waonyeshe mkono wa dawa. Ya Rabbi, tunakuja kwako, tunagonga milango yako, tunaomba utufungulie. Ya Rabbi, tumekuja mlangoni pako, tunaomba usitufukuze. Ya Rabbi, bila kukuambia wewe tutamwambia nani? Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kutengeneza sababu pasipo sababu, kwani ni wewe uliotengeneza njia katika bahari na Nabii Musa na watu wake wakapita. Wewe ya Rabbi ndio uliomtoa ngamia katika jabali wakati wa Nabii Swaleh. Ndio wewe ya Rabbi uliozuia moto usimchome Nabii Ibrahim. Ndio wewe uliyekizuia kisu kisipite katika shingo ya Nabiiullah Ismail. Ndio wewe uliompa mtoto Nabii Zakaria katika uzee wake. Ndio wewe uliolifungua tumbo la mama yetu Sara mke wa Nabii Ibrahim, na akapata mtoto katika utu uzima. Hivyo basi wewe huna linalokushinda. Hivyo basi wewe tunakuomba kila mmoja wetu hapa na haja yake, umpe hitaji la moyo wake, umpe hitaji la nafsi yake. Ya Rabbi, tunakuomba umtosheleze kila mmoja riziki imtoshe yeye na familia yake, lakini itosheleze pia kwenda kuzuru nyumba yako tukufu ya Rabbi, kwani ndio utekelezaji wa nguzo za dini yako. Ya Rabbi, usiangalie vipato vyetu kama ulivyowapeleka wengine bila kuwa na kipato, basi kila mmoja wetu hapa mpeleke katika nyumba yako tukufu ya Rabbi, umpeleke katika viwanja vyako vitukufu, kisha akazuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka farajan wa makhraja. Allahumma inna nas'aluka farajan wa makhraja. Allahumma inna nas'aluka farajan wa makhraja. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'a wa rizqan kamila wa rizqan halala wa rizqan tayyiba wa rizqan ba'ida wa rizqan qariba wa rizqan kathira wa rizqan mubaraka برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين فرجال المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جرته السهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. واجعلنا أمورنا سهلا، واجعلنا أمورنا سهلا، واجعلنا أمورنا سهلا. سيجعل الله بعد عسر يسرا، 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 سيجعل الله بعد عسر يسرا. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات، اللهم افتح لنا أبواب العلم، اللهم افتح لنا أبواب الفهم، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الرزق. يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين، يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين، يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.